Wanaume, umewahi kuishiwa mpaka ukachukua nguo zako zote kusearch kama kuna kutakuwa mahali uliacha buku? Kuna kipindi unajikuta yani, halafu Mungu alivyo wa ajabu, unakuja kukutana na suruali moja ina shilingi 10,000. Ai, unavyoshangilia. Hey, hey, kumbe ilikuwemo. Hey, hey. Kuna kipindi cha kuishiwa. Kuna kipindi unaishiwa mpaka kumwaga mke wako nyumbani, unaona aibu. Humwagi kwamba naondoka. Unavaa vaa, unakuwa kama unazugazuga hivi, kama vile unazunguka upenuni hivi, unajinyosha nyosha sha. Mama anajaribu kusema hey, alikuwa anazunguka upenuni huko. Upenuni. Mtu nimeshafika Mbauda. Nimeenda kutafuta chochote kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kuna wakati unapitia mazingira magumu. Magumu kabisa. Lakini unaishi na mtu hatambui maisha magumu. Hatambui. Wale wa mama wa mikoani kule, ukiachana na wa Arusha, anaweza akakuomba hela jioni, ukamwambia sina, mkalala. Asubuhi saa 11 anasema kwa hiyo siwezi kupata hela ya nani. Yaani jioni ulimwambia sina, alfajiri saa 11 anakuamsha anasema siwezi kupata nani. Hasa unajiuliza, mke wangu, kwenye ndoto ndio nilikuwa naota niko kazini, lakini ile kazi ya ndoto hailipi kwamba nitapewa pesa taslimu. Ni kweli inawezekana ulinisikia nikiwa kwenye ndoto nasema beba, sogeza, fanya hiki. Sasa usifikiri ndo nimepata hela ndo uje kuniomba alfajiri. Wale wamama wa mikoani ni shida. Ni nafuu hapa Arusha wasumbui. Yaani wanaume hata wa hapa Arusha wanasumbua. Eh? Hawa wa Arusha ukiona umekaa karibu na mke wako usiseme wanasumbua, sema hapana. Maana mnaweza mkaonana nyumbani alafu shughuli ikawa nyingine. Yaani ukiona uko na mke wako pembeni, kausha kama vile swali halikuhusu, kama vile hujalielewa. Nasema hawa mama wasumbufu hapa Arusha wapo. Haleluya! Wamama wasumbufu hoye.